KRG, waweza tuambia how much you're worth?
Kwa saa hii last nilicheck property zangu ziko kama 6 billion Kenya shillings.
6 billion Kenya shillings.
Yes, hapo ni nasema mashamba yangu, nyumba zangu na biashara zangu zilikuwa kwenye 6 billion pesa ya Kenya. Lakini saa hii vile vitu zimechange, nadhani nimeenda juu kidogo. So sijafanya valuation tena, lakini nikifanya najua nitakuwa kwenye 7 ama 8 na bado naendelea kufanya kazi. Kwa hiyo by the time nafika maono yangu vile napima, before nifike 40 years nataka niingie kwenye trillion ya Kenya.
Siku 3 zilizopita mwanamuziki star nchini Kenya KRG The Don alipost kwenye IG screenshot ya zile pesa ambazo ametumia kwa miezi 12 iliyopita, na ilikuwa ni shilingi milioni 24 za Kenya, sawa na shilingi milioni 480 za Tanzania. Na leo hii tunaungana naye KRG The Don. Hi bro.
Poa poa bro, mambo vipi?
Freshi kabisa.
Aha.
Unaendeleaje?
Mi niko best in the world, nimetulia tu.
Okay.
Sina mambo.
Tuambie bana, such a hard economic time, wakati mgumu sana bana, na wewe una post kwenye nini, kwenye Instagram hiyo umetumia tu zile pesa zenye umekuwa ukituma na kutumiwa 24 million Kenya shillings.
Yeah.
How's that?
Unajua wakati dunia kweli inapitia wakati mgumu kifedha, kwa sababu kitambo nilikuwa natumia zaidi. Nilikuwa natumia zaidi ya milioni 1 ya dola kwa matumizi ya nyumbani kwa mwaka mmoja. Sasa saizi unaona imeshuka mpaka imefika kama $200,000, which is around 24 million right now. So hiyo ndio mimi natumia gani kwa matumizi yangu ya kila siku. So kama yani na kusema matumizi ya kila siku namaanisha kama nikitoka nyumbani nahitaji kuweka gari mafuta na nalipa na simu, nikienda mahali kukula na marafiki zangu, ama kama tuko na vitu kidogo vya kununua, labda nguo, nini, zawadi za watoto, kulipalipa tu vitu vya kawaida kawaida kwa lifestyle ambayo mi naishi, ndio huwa hiyo ndio budget yangu kwa siku. Kama sasa, kama jana na leo, kwa siku tatu tu nimetumia around 800,000 Kenya money, no, milioni kama 16 jana, leo na juzi, jana na leo, na leo bado haijaisha. So leo na vile ni weekend tutaendelea kutumia kwa sababu ndio maisha ilivyo bro. Unajua mi nimework hard siku nyingi, nimewekeza sana pesa, nilianza kujituma kitambo kama niko na 17 years, saizi mi niko na 31 years. So you don't expect me nikuwe naishi lifestyle ya kinyonge wakati hizi hela hazitumiki binguni.
Zipo.
Tunatumia hapa, huko binguni ni kuimba tu na kushukuru Mwenyezi Mungu, basi hakuna kazi ingine. Pesa tunaiacha duniani. Kwa hiyo mimi nikifanya kazi vizuri, nimewekeza, watoto wangu wako freshi, wazazi wako freshi, ndugu zangu wako freshi, basi ile inabaki mimi najienjoy tu.
Watu wengi wanajiuliza KRG The Don yofanya biashara gani? Pesa mingi hizi sana bana.
Okay, mimi niko kwa biashara nyingi, niko kwa real estate, niko kwa farm business, niko kwa long term farming. Nikisema long term farming inamaanisha nafanya ukulima wa muda mrefu, napanda miti, niko na miti saizi zaidi ya milioni 2, lakini plan yangu ni kupanda 20,000 in the next 5 years. Niko na mashamba, niko kwa transport business. Nikisema transport business namaanisha niko kwa heavy commercial. Alafu niko kwa entertainment, niko na sehemu za watu kujienjoy, niko na clubs. Niko kwa cloth line, alafu bado niko kwa mziki. Yep, alafu bado niko na kampuni kadhaa zinafanya biashara, niko kwa nauza magari. Apart from that, niko na pia biashara za online, niko na ile platform inaitwa Maisha Poa, and then soon and very soon na walaunchia product nyingine inaitwa Me to You. Yeah man, alafu bado niko na media house naianzisha sahii.
So si kweli kuwa we ni mtu wa, wengine wanasema ati KRG mtu wa wash nini, kwa sababu wanaangalia zile pesa zenye huwa unapost kwa TikTok, una float pesa mingi.
Unajua siku zote wanadamu wasipokuelewa wanatafutaga tu kitu ya kujaribu kutarnish jina lako, na ukiona unasifiwa sana jua wewe ni mgonjwa wa akili.
Siku zote. Lakini ukiona watu wanakuponda, jua wewe yani umebarikiwa zaidi, mpaka wanaona mbona si mimi nimebarikiwa kama huyu jamaa, mpaka wakupige mawe, umenielewa? So mimi unaona watu wengi huwa wananifight, ama mtu akitaka kuwa star Kenya lazima ukuje unitaje, uanze vita na mimi ili ujulikane. Na mimi nilivyo na roho nzuri, huwa najua yani mmefika mwisho, naona kweli mmehangaika, ndio mimi nasema acha ni reply huyu mmoja pia yeye akuje huku aanze kuona maisha imekuwa rahisi. Umenielewa? So asikuwa ananungunika. That's why huwa watu wanasema kitu yote mbaya wanasema mimi nimefanya. Lakini kama kuna mtu huwa analalamika, sijawahi kusikia, na hakuna mtoto analalamika duniani. Mimi hata ndio huwa nagawa pesa zangu nyingi, kwa sababu kwa siku moja nasaidia watu wengi sana. Umenielewa? So ndio hivyo hali ilivyo, ni hali ya dunia. Ndio hivyo, kama imekuja kwako iko soft kama mkate na chai, sawa, pambana naye. Kama ikikuja ngumu na kama pilipili na ndimu, basi peruka naye pia.
Ningependa tuongee tu kidogo kuhusu ngoma yako mpya Wano. What about this?
Yes, wano. The song is a dancehall vibe. Ina mistari kidogo kutoka sehemu niliyosomea high school, Kampala, Uganda. So ina Kiganda kidogo, alafu ina Kiswahili kidogo, alafu pia ina patwa ndani, kwa sababu mimi nafanya dancehall music. So iko na hiyo element, it's a more of dancehall vibe, it's a good vibe music. Alafu video umeona pia ni sijafanya, unajua saizi dancehall tunarudi kwenye wasanii wote wa dancehall. Tulizungumza sisi wote kama fraternity ya dancehall, tukasema we go back to the 90s style. So everybody's going back to the 90s.
But video yenyewe ni nzuri sana.
Video ni nzuri, na unajua dancehall music bila watoto wazuri ndani wanatingika vizuri, sio dancehall tena. Yeah man.
Okay. Tuambie kidogo kuhusu familia yako. Juzi tulikuona ukisema kuwa uko willing kumsupport your ex-wife.
Okay, mimi kama KRG, unajua mimi sina roho mbaya na binadamu. Mimi nina roho safi sana na binadamu, na binadamu ambaye amewahi kunisaidia siwezi nikasahau mazuri yake. Ndio alinikosea na mimi pia nilimkosea, na katikati kukaingia watu wengi walikuwa wanataka kututawanyisha kwa sababu ya hali vile ilivyo, na unajua kila mtu huwa anasema side zake za story. Asemi ule mwingine alinisaidia vipi, anasemaga tu mimi nilikosewa hivi na hivi na hivi. Kila mtu anasema part yake, lakini mtu ambaye anajua ukweli ni watu wawili tu ambao walikuwa ndani ya hiyo meli na mimi.
Yeye na
Kwa hiyo mimi ndo najua ukweli alinifanyia mambo mangapi, na yeye anajua mimi nilimfanyia mambo mangapi mabaya na mazuri, yeye anajua. Na mimi ndo najua aliwahi nifanyia mangapi mazuri na mabaya. Kwa hiyo unajua hii dunia sisi wote ni wapita njia, tutadedi tu siku moja. Kwa hiyo ukiona mtu amepotea njia na uliwahi mdhamini, kwa sababu time alikuwa anaishi na mimi alikuwa VVIP kwa maisha yangu, si unanielewa? So mimi nilikuwa namuona yeye ndio everything in my world. Yeye nilikuwa namdhamini sana kuliko binadamu yoyote, na tukazaa watoto wawili ambao nawapenda sana, ndio roho zangu sasa, unajua. So saizi vile mambo ilivyo imeenda south, akijipata tena, akijielewa tena, ajue yeye alikuwa nani na aone hali vile ilivyo duniani, kwa sababu unajua watu wengi walikuwa wanamdanganya, oh mama wewe ni star nini, jamaa anakuhitaji, bila wewe atadedi, umenielewa? So vile alivyoona sasa kweli walikuwa wanamchocha hivi.
kona mchocha
Sasa vile aliona hali sivyo ilivyo, ni the opposite. Akijielewa sasa, akumbuke yeye alikuwa nani kwa wangu, aje yeye mwenyewe kwa heshima sasa, kwa sababu kando na pupa na kuchochwa na matusi na nini, ajielewe tena, anifate kwa njia ambayo inaeleweka. Siwezi nikakosa kumsaidia, though hatuwezi tukarudiana tukawa tena eti mimi ni bwanake, kwa sababu nilishaenda kotini mpaka kesi ikakwisha.
akija akuombe msamaha kwambie KRG the Don nilikosea.
Of course lazima aombe msamaha, lakini vile unajua
Will you take her back?
kwa sababu unajua ya jina langu na vile dunia ya sahii ilivyo, kuna vitu huwezi ukavifuta kwa akili za watu na vile hali ilivyo. But kumsaidia yeye awe mtu wa kurudi level fulani ile alikuwa kitambo, siwezi mind Kwa sababu ya nini? At the end of the day pesa siwezi kwenda naye mbinguni, nitaikula hapa hapa.
Na is it true that ulisema kuwa yeye anahangaika? Ni ukweli anahangaika?
Mimi sijui, mimi niliambiwa tu. Unajua mimi, okay, mimi nimesha kupigiwa simu, hata juzi nilipigiwa simu na mtu fulani, sitaki kumtaja jina, dhoni wa familia yangu, akaniambia tafadhali mama anaomba kuonana na wewe, kuongea na wewe kwa sababu kweli hali sivyo tena.
Itikia bana.
Nikamwambia sina muda kweli, nimekuwa busy, sina muda. Nikamwambia nikipata muda, kwa sababu ule si mtu naweza nikamwambia njoo sehemu fulani tukutane 5 minutes niondoke, unanielewa? Kwa hiyo lazima nikae niangalie, nione, niwaze, nione kama 2-3 hours ya kukaa sehemu kumsikiliza mtu bila kukuwa na hasira, ili nimsikize kweli anasema nini. Kwa hiyo sijapata muda mwafaka. Nikipata muda ambao naweza nikasikiliza mambo hayo anataka mimi nisikilize, nitapitisha message kwa yule aliniletea, nimwambie basi niko tayari. Lakini kwa sasa siko tayari kwa sababu niko busy. Unaona hata hapo umenipata nilikuwa naongea na watu biashara, simu bado zinaita, niko na mambo mengi nafanya. Kama town sasa ukiangalia, ukipita town sasa utapata niko na billboard zaidi ya 16. Sasa unaona yani niko busy nakimbiza pesa kwa sababu mimi napenda pesa na pesa ndio mambo yote dunia. Mungu kwanza, alafu familia, alafu pesa, alafu marafiki na maadui wanafuata huko chini. Umenipata? So mimi niko busy nafuata maisha yangu kwa sababu niko na muda mchache sana wa kufanya mambo mengi. Niko na muziki, biashara, familia, niko na mambo mengi inanihusu, iko kwa meza yangu ya sahi. So I don't want to indulge myself into so much businesses nishindwe kumanage, kwa sababu najua kila kitu inahitaji wakati wangu na hekima yangu na my talent in it, in talent in business, talent in music, talent in all aspects in my life. So sitaki niweke vitu vingi alafu nikakuwa siwezi nikavitekeleza vyote. So vitu vingine nimeviachia kando, najua hizo ziko kwenye pending issues, hamna issue yoyote, nitafanya pole pole baadaye.
Na je, watoto wanaendeleaje?
Watoto wako fresh, wazima wote. Niko na saizi najua, niko na watoto wanne mimi, nimezaa watoto wanne, lakini watatu mimi naishi nao. Mmoja anaishi na mamake, yuko 3 years, anaitwa Don Kim. Alafu first born anaitwa Sean Khalid, nilimzaa before nioe. Alafu sasa vile tulitengana na yule mama nikamchukua, na sasa mimi narudisha damu yangu yote kwenye sehemu moja, kwa sababu unajua kitambo kila mtu anakaa na mamake, kwa sababu mimi nimeoa huku, yule ako na mamake na yule mwingine yuko na mamake. So vile mimi nimesema mambo sina tena mtu sahi, ngoja mimi nichukue nikae na majamaa zangu ili tuweze kuelewana sasa mapema. Ndio nikawapanga kama team, kwa sababu hii family business yangu inaendelea baada ya mimi nikiondoka. So kwa hiyo kila mtu lazima nijue talent yake ni gani, kwa nini. Lazima waendeleshe kampuni yangu, kampuni zangu zote wataziendelesha na waendeleshe pia na watoto wao, kwa sababu hii dunia kama hauna legacy, mimi najua kwa dini yangu inaniambia sifai kuaga kabla sijajua kizazi changu cha nne watarithi nini. So that's why mimi najituma sana.
Una magari mangapi, KRG?
Gari za kutumia nyumbani, nyumba mahali naishi sasa hii na watoto wangu na gari 6. Yes, alafu na nyumba nyingine tena sehemu kwingine na
Can you tell us the models? Unaweza tuambia ni model?
yeah, sina shida kuambia niko na Range Rover 2018 Sport Autobiography Limited Edition. Niko na Jeep Wrangler. Niko na Nissan Navara hapo. Niko na Mercedes Benz AMG CL63. Niko tena na Mercedes Benz nyingine E63. Niko na Mini Cooper hapo ya kuenda kupeleka vijana kuzunguka zunguka. Niko tena na niko na nyingine Porsche. Niko tena na nini tena? Niko tena na Mercedes nyingine C200. Gani tena? Hizo ni ngapi nimesema?
Hizo yamefikia sita.
6, yes. Niko na gari, niko na nyingi zote siwezi kumbuka. Zingine nimewapa mandugu zangu wanaziendesha, wengine zingine nimewapa baby mamas wanaziendesha, zingine nimewapatia marafiki zangu wanaziendesha. Naziona tu saa ingine hata mimi huwa nikipita tu napita na gari yangu, nashtuka hiyo gari yangu hiyo, na naenda naye. Gari niko na nyingi sana.
Na chumba chenye unaishi, how much is it worth?
Nyumba yenye naishi si pesa nyingi, ni kama $1.2 million.
$1.2 million.
Yes, lakini in the next kama 5 years itakuwa na Najenga nyumba nyingine ambayo sasa mimi nataka kuishi na familia yangu mpaka, yani wakija wa familia yangu, mama, baba, ndugu zangu wanaweza wakakaa, naanza kuijenga kama baada ya 2 years.
Awali tulikusikia ukimwambia Eric kuwa mnataka kushirikiana na yeye kuwazuia wale maartist wenye wanatoka nchi za jirani kuja Kenya kuja kufanya content ama mashows nini.
Hatufanyi kuwazuia, hatutaki kabisa kuzuia mtu yote kuja kufanya kazi Kenya. Tunataka tu wale ambao wako ndani ya nchi, ambao ni walipa ushuru wa nchi ya Kenya, wapate manufaa ya kazi yao. As in what I mean, so, okay, siko vizuri sana kwa Kiswahili kuexplain kitu kama hicho. Ngoja nitumie English kidogo ili niweze kujiexpress vizuri. I'm not stopping anybody from coming from outside the country to work in Kenya. I want everybody to get how the labor they put in to get a reward out of it. Nataka mtu akifanya kazi hapa nyumbani na huwa anaishi hapa na kuna watoto hapa, analipa ushuru hapa, ana wafanyikazi hapa, aweze kupata mapato ya haki kwa ile kazi anaiweka. Ukifanya kazi duni utapata mapato duni. Ukifanya kazi poa utapata mapato poa. Lakini isiwe eti sisi tunakandamizwa wakati sisi ndo tunajituma hapa nyumbani, mtu mwingine atoke huko nje akuje adhaminiwe zaidi ya sisi. That's what I'm trying to push. Ukiona Nigeria sahii walipitisha mswada kwa bunge yao na ikakuwa sheria kwamba hakuna kutumia msanii wa nje kwa nchi yao kufanya promo kwa nchi yao. Umenielewa? Ukitaka kufanya kitu kama hiyo, kuna ada, as in there is other taxes that you are supposed to pay for, which is a bit expensive than using a local talent. Kwa sababu ya nini? Sisi tunaishi kwa hii nchi. Hapa kwa nchi sisi ndo tunalipa ushuru, sisi ndo tunajenga barabara, mashule, hospitali kwa jasho letu. Lakini kwa nini eti ukipita town upate billboard ya msanii kutoka Morocco ama kutoka Amerika, wakati hawa wanapata pesa kwa nchi zao, wanadhaminiwa kwa nchi yao? Kwa nini sisi turuhusu redio zetu na TV zetu wacheze mziki wa nje kuliko vile watacheza hapa ndani? Na hawa ndani mnataka waende wapi? Tukipata hiyo jibu sasa tutakubali, lakini kwa sababu saizi hatuna hilo jibu, tunataka pia nyumbani wakuze talent za nyumbani, kwa sababu hawa ndio wananchi wa kwetu, ni wazalendo wa nchi hii. So sisi tunataka serikali yetu ipitishe mswada, na mimi na Eric Omondi, najua Eric ni mcheshi sana, so hata akifanya mambo huwa inakuja kama jokes, na mimi ni bughaa, mimi ndio boss kabisa. Mimi nikiongea hata wazimu wanasikiliza.
Right marker.
Unanipata? So mimi nimesha tayari, rafiki zangu wengi wameingia kwenye viti vya uongozi na tumepata serikali mpya, tunangoja tu kesi iishe kotini. Bunge saizi ilivunjwa, saizi hakuna bunge. Bunge ikirudi tu wiki ya kwanza tunawaacha wakae ndani vizuri, kila mtu akae achukue usukani, ajue kiti chake ni kizuri, kinamfanya vipi na vipi, kinainama nyuma na mbele, kinachemka hivi na kulia na kushoto. Wakishakaa tu tuwapatie wiki 2 ya kutulia. Wiki ya tatu wataniona hapo kila siku mimi nawaambia tunataka pesa mfukoni, kwa sababu sisi tunajua kazi tunafanya and we know how much we entertain people at homes and how much we change stress into hope. Umenipata?
Nakushika.
Kwa hiyo sisi tunahitaji tuwe tunapata mapato ndani ya ile kazi tunaifanya. Yeah man.
Umetaja kuhusu nini serikali. Je, ungependa serikali iweze ikasaidia wanamuziki kivipi?
Hatuhitaji msaada wa serikali. Hamna. Unajua msaada ni kitu unapatiwa bure. Sisi hatutaki msaada. Tunataka tupate ni kama fidia ya ile kazi tunayoifanya. Yani that means kama mimi nimeosha hii glass na hii glass kuosha ni 100, nipate 100. Usinipe shilingi 1. Kwa nini unipe shilingi 1 wakati nimeosha glass inafaa kulipwa 100? Nipe ile kitu mimi nafaa kupata, nipe haki yangu. Wanasema mnyonge mnyonge,
Lakini haki mpe.
lakini haki yake mpe. Umenielewa? So iko hivyo. Sisi tunaomba tunyongwe na kazi, lakini mapato yetu tupatiwe ile tunafaa kupewa, kwa sababu nchi ya Kenya ni nchi tajiri sana. Tuko na watu zaidi ya milioni 45.
Na Wakenya, hakuna Wakenya wachache sana ndio wanaishi chini ya dola moja, which is $100. Tunataka hawa watu wainuke juu, wafike kwenye dola 2 ama 3 ama 5. But kwa sababu ya vile situation iko, unajua mimi kama KRG kwa siku moja ukiangalia nyuma yangu hivi unaona watu wangapi? Si ni watu wengi? Na hawa wote wana mabibi, wana mafamilia, hawa wote wana watu wanawagharamia. Kwa hiyo mimi nikipewa pesa nyingi kwa ile kazi mimi naifanya, kila mtu hapa ataenda nyumbani amefurahia. Kwa hiyo mtu ambaye alikuwa anapata 100, kesho atapata 200, kesho kutwa ataenda 300, ataenda 500. Umenipata? Nataka afike 1000. Ikuwe Kenya ni nchi ukikuja unafurahi. Kwa East Africa hapa hakuna nchi zaidi ya Nairobi, yani nchi ya Kenya zaidi ya Kenya, kwa sababu unaona jiji letu tumejenga. Na ukiangalia vile tumejenga nchi yetu ni kwa sababu kuna watu walijitolea kwa hali na mali, wakatia bidii mpaka tumefika hii level. Kwa hiyo hata sanaa yetu inafaa iende level ya juu, kwa sababu kama nchi yetu ni city ambayo almost the whole of East Africa wanaona, ukitaka kuona mjengo, ukitaka kuona barabara, nenda Nairobi.
Nenda Nairobi.
Pia kwenye sanaa, ukitaka kuona msanii anaishi vizuri, ikuwe benchmark.
Nairobi iwe benchmark.
Ukitaka kuona msanii nyota wa kweli, wapana hao wa uongo uongo wa kuongaonga watu na uongo uongo mingi ambayo wanavaa vitu feki feki, nenda Nairobi, kutana na KRG, kutana na fulani fulani fulani, utaona watu ambao ni kweli kabisa. Umenielewa? Yes, hivyo ndo mimi nataka yani iwe.
Alafu wewe na Dufla, je, nyinyi madu mko na beef ama kidogo mnagorofishana kidogo, tunaona mko
Tulianza na beef. Unajua ule kijana alitoka kijijini akaja mjini, akawa sasa anasema yeye huko yeye kwao huko mahali ametoka yeye ndio mkali zaidi. Akasema akikuja Nairobi atatumaliza na mambo yote. So nikamwangalia nikamwambia, hivi kijana wewe unatisha nani? Pia mimi nimetoka kijijini chetu na huko papo nimetoka, pia mimi nilikuwa mkali sana. Lakini ukija mjini kuna msemo unasema jogoo wa kijijini hawiki mjini.
unakutana na watu kali zaidi.
Kwa hiyo tulia kijana, njoo nikufunze mambo, maanake mimi nimekutangulia steps kadhaa kimaisha, kimziki, kiakili, kihela, kimiaka pia. Wewe ni mtoto mdogo sana. Kuna sehemu moja huko inaitwa Ruai. Unajua Ruai?
Najua Ruai.
Ruai ni mahali ya sewage, yani kinyezi ama uchafu wote wa Nairobi huo unaenda Ruai. Nikamwambia tangu aje Nairobi kinyesi chake bado hakijafika Ruai. Mimi yangu ilifika Ruai miaka 100. Umenielewa zamani.
Ishakuwa mbolea.
Ishakuwa mbolea mpaka imerudi tena kwa dunia chini, mimea imemea tena. Kwa hiyo niheshimu kidogo na kushinda hekima. Kwa hiyo njoo, akakuwa na kiburi, nikamwangalia tu, akakuwa ananitukana mtandaoni. Mwisho wa siku akaona kweli maisha imemlemea, ngoja nimfuate huyu mwalimu anifunze anajua nini. Sasa mimi vile alikuja akanyenyekea, nikamwambia basi unajua mimi sina roho mbaya bro. Mimi mtu akinikosea akikiri kwamba alinikosea na anaomba msamaha, mimi nakubali na namuonyesha mambo, kwa sababu mimi raha yangu ni kuona mtu ambaye alikuwa anafanya vibaya akifanya vizuri. Wewe umeona hapo watu wengi wa Kenya wakitaka kunawiri kimaisha lazima wanitaje, wanitusi ili mimi niwaambie vile wakufanya. Na nimewaambia siku hizi usinitusi, nifuate direct, mimi nitakusaidia. You don't have to use vulgar language to attack me. Kuja tu mimi nitakusaidia, kwa sababu unajua ukitukana, ukinitusi, niko na watu wadogo wana saa ingine huwa ina get into them. Kwa hiyo don't do that. Ama labda mwanamke niliyekuwa na mahusiano akianza kusikia ule jamaa wako bana siku hizi wanamsema sema hivi, wanakasirika, na mimi nawaambia msikasirike. Wana attack kwa sababu mambo imekuwa ngumu kwao, wanatu attack ili tuweze kuwasaidia. Kwa hiyo kuliko waanze kuattack, wewe niombe msaada direct, mimi nitakusaidia kabla hujaanza kuattack. Ndio mambo ilivyo sasa. Lakini sasa hizi nimemsaidia, naona yuko vizuri siku hizi na anatia bidii. Hata wale wanawake alikuwa anatembea nao nilimwambia wawache. Sasa nimemuintroduce kwa dunia mpya, mpaka alitamani rafiki yangu fulani anaitwa Annalisa, na naona siku hizi amemchange mienendo mpaka amenyoa rasta.
Kama maajabu bana.
Unanielewa? Amenyoa rasta, alikuwa ameapa hata wahi kunyoa hiyo nywele. Ule demo amemfanya akanyoa hiyo, na mambo inaenda vizuri saa hii. Nadhani hata leo sijui kama walikuwa wamesema wanaenda date. Mambo ni mengi, atakuja kujieleza mwenyewe ile siku utakutana naye. Lakini naona sasa mienendo yake imeanza kubadilika. Umeona kama Jay-Z. Jay-Z America kule Yeye ndio msanii wa kwanza kufika kwenye billion dollars. Amefanya marafiki zake wa karibu wakafika kwenye Billionaire Club. Na mimi nataka niwasaidie hawa vijana ambao wanahangaika mjini wakiwa rafiki zangu, wawache hii mambo ya kutafuta 5,000, 10,000, waanze kufikiria mabilioni kama vile mimi nafikiria, alafu tuingie kwenye trillion sasa pamoja, kwa sababu tukiinuka pamoja tunaenda mbali. Lakini mimi nikitaka kukimbia peke yangu nifike kwenye trillion na hao bado wanahangaika na 5,000, 2,000, watakuja kuniua kwa nyumba yangu. Na mimi sitaki kuaga sahi, nataka kufanya kazi kwa muda mrefu.
Okay. Speaking of that, kuna siku fulani tulikuona ukiwaonya kina B Sailors. Na sasa hivi bana wamefifia, wameenda kabisa.
Kwa sababu ya nini? Unajua mimi naangalia mbele, naangalia miaka 5, 6, 7 mbele. Naangalia mbele sana. Mimi naogopa kesho. Lakini uko mbele ukiwa umepanga steps zako, unakanyaga kwa makini na usikosee watu, ukianguka watakusaidia kukuinua. Lakini wewe ukikuwa unakuja na kiburi kama Firauni, useme mimi nitaua dunia, nitafanya nini? Dunia hii Mungu ameumba zaidi ya bilioni, miaka bilioni kadhaa, na bado ipo hapa, imemeza mpaka kina Musa. We ni nani? Mnyama mdogo sana wewe, mtoto mdogo, hauna hekima. Kwa hivyo ukiishi polepole na ukuwa una relate na watu, kama mimi nafanya na wewe kazi, siwezi nikakuletea kiburi. Kiburi naletea wale maadui ili waseme ai, huyu mtu tutamuattack namna gani. Lakini rafiki zangu wa karibu siwezi nikawaletea kiburi. Tunaongea nao kwa ungwana, tunatatua mambo. Lakini huko nje ambao hatujui ndio nawavalia njuga sasa ya kazi ya kiburi, kwa sababu kiburi ndio kazi.